Yes, bwana so kinyonge, usisahau hapa kusubscribe, kulike na comment ili tuendelee kuwa wote kwa pamoja. GBBY24 for life Mr. Bas, movie inaanza mitaa hii hapa, mitaa fulani hivi kwenye maji mzee. Mapirate wakiwa wamevamia moja kati ya boti kwamba washikaji hapa wanasafirisha dhahabu. Kwa hiyo katika harakati za kusafirisha dhahabu, mapirate kama unavyojua ni wazee wa kuvamia na kuiba. Basi machizi kwenye harakati za kujitetea huku na huku, kuna huyu mwamba mmoja ndo mmiliki wa hii boti akakamatwa pale, akaambiwa hivi, kivyovyote sisi tunataka hizi dhahabu zote ziko wapi? Kwa hiyo watu wote wakawekwa chini ya ulinzi pale, na moja kwa moja akafatwa nahodha, akamwambia hizi dhahabu zimetokea maeneo gani? Huyu mshikaji bwana anaitwa Kona na mapirate wote wenzake ni Kona bwana. Basi akamwambia bwana, sisi hatujui chochote. Wakasoma taarifa wakagundua kwamba kuna moja kati ya kijiji kipo hapa karibu. Basi katika hiko kijiji bwana, watu wanaishi vizuri sana, watu wanaishi kwa upendo wote kama familia wanaishi vizuri sana, wanaishi maisha yao, wanakula, wanapika, na wakati mwingine wanaenda hadi kanisani wanasali nini na kumwomba Mungu. Moja kati ya kijiji kenye upendo sana, moja kati ya kijiji ambacho kipo hapa pembeni. Basi huyo bidada bwana anaitwa Esther, moja kati ya mme wake ni yupo katika ile meli ambayo ilikuwa ametoka hapa. Basi akawa anarudi zake nyumbani, maana ni muda mrefu sana mme wake hajarudi. Basi kwa upande huku kuna huyu bibi ambaye anaitwa Elizabeth. Elizabeth bwana leo hii hapa amepitisha mchepuko nyumbani kwa kaka yake, ambaye huku wifi yake anarudi anakutana hivyo, akamwambia wewe kimbia kimbia kimbia, si unajua ile umeingiza mchepuko ndani mzee. Basi bibi ambaye aitwa Esther moja kwa moja kaenda jikoni kuangalia chakula nini kimekaa sawa. Basi akaamua kutulia pale, akakutana na mtoto wake ambaye aitwa Isaac, akamwambia vipi, uko fresh fresh? Huyu mtoto bwana naye ana majanga yake kidogo, mguu wake mmoja kama umeumia hivi, kwa hiyo kutembea ni sio mtembeaji sana wa kila kona. Basi akakaa pale akaongea na mtoto wake nini, wakaongea vizuri, wakapiga story, akamwambia basi sawa, ngoja nifanye mpango wa kuandaa chakula mtoto wangu ule na uenjoy, maana siku yako leo haijaenda poa kabisa. Basi akamwambia mama, kweli haina shida, nimefurahi sana wewe kurudi mapema. Basi bibi ambaye aitwa Elizabeth pale akawa anaongea ongea, lakini anajua kabisa kuna mwanaume yupo chini ya hii nyumba. Akawa anaongea pale na wifi yake huko akimwambia bwana, inabidi tupange pange tu vitu hivi, haina shida kakangu, sijui atarudi lini, maana ni muda mrefu kweli. Vipi boti imeshaanza kuja? Lakini bibi ambaye aitwa Esther akamwambia hapana bado. Basi leo hii hapa akawa ametulia pale, anatengeneza nazi nini, si unajua kufua nazi kama ile kijijini fulani hivi, anahitaji kupika msosi wa nazi mtamu. Basi wakaamua kutulia wote mezani pale kufuata msosi, wakashikana mikono ili kusali, maana wote wanamwamini sana Mwenyezi Mungu katika hiki kijiji. Basi kipindi fulani hivyo, kipindi wamelala, bibie bwana ambaye aitwaye Elizabeth, plani yake ni moja tu siku hii ya leo. Lakini kwa upande wa pili huko mapirate wanaonekana tayari wameshaingia katika hiki kijiji, wakawa kukutana na yule bibie, yani mpenzi wa bibie ambaye aitwa Elizabeth. Walivyokutana naye pale hawajampotezea muda, wamemchinja tu. Kwa upande wa pili kwa Elizabeth anajipanga kutoroka bila kujua kwamba mpenzi wake tayari ameshaaga maisha. Lakini upande wa huko sasa Esther akaona kama kuna viashiria, kama kuna watu hivi wamefika katika nyumba yake. Ile kushtuka hivi anamweka mtoto wake chini ya nyumba, anakuja kugundua kweli kuna watu wamevamia tayari katika nyumba yake. Basi akapambana nao huku na huku, namna gani ambao anaweza katoka pale, na wote wakawa wanamwambia hivi, tunahitaji hizi dhahabu, zipo maeneo gani? Hizi dhahabu tunaamini ziko wapi? Basi kwa upande wa huku kijijini, sehemu yenyewe center, moja kwa moja huyu Kona akawaishafika mitaa ile pale, akakutana na mwenyekiti wa kijiji hichi hapa, akamwambia bwana, sisi hatuna mali zozote, tunaishi hapa kama familia, kwa hiyo naomba utuache tu, hatuna kitu chochote tunaweza tukawapatia. Basi kwa upande wa huku bwana, kipindi wanatulia wanaongea ongea kwa Kona, akagundua kwamba kuna meli zinaingia katika hiki kijiji. Kuja kuchungulia hivi mzee, ni mapirate mzee, wameshavamia hiki kijiji. Basi kwenye harakati za kupambana kuvuta mapampeti nini ili watu waingie ndani wajikajifiche watoto na wamama. Basi huku upande wa pili huku mapirate wakawa wanaingia kijijini. Na upande wa huku sasa mchizi ambaye aitwaye Kona hasa akaanza kuwaamrisha bwana watu wake waanze kupiga bunduki tu katika hiko kijiji, huku akiwa ampiga mwenyekiti wa hiko kijiji ili mradi wavamie. Kwa upande wa pili huko Esther kazi yake ni bado ngumu vibaya mno, yani kazini kwake ni kugumu sana. Basi akapambana na huku na huku, washikaji wakagundua kwamba kuna mtoto maeneo haya na tayari wameshamtaiti bibi ambaye aitwa Esther. Alipogundua tu anahitaji kumdhuru mtoto wake, ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Kwa hiyo alipambana nao pale kwa udi na uvumba ili mradi tu aweze kumsaidia mtoto wake. Kwa upande wa pili huko kinazidi kuchafuka, yani wanakijiji wanakufa kama kuku, yani unajua ile. Mwisho wa picha bwana, mwenyekiti wa kijiji akakamatwa akawekwa pembeni, akaambiwa kwamba Sisi hatuhitaji chochote kwenye kijiji chako, tunachohitaji ni dhahabu. Tuambie dhahabu ipo maeneo gani? Basi mwamba alifanywa vibaya sana. Bibi ambaye aitwa Elizabeth alikuwa anachungulia kwa upande wa huku, bibi ambaye aitwa Esther akaamua kumtotoa mtoto wake aidha akikumtoa chini kumleta juu. Mara ghafla pasta akawa ameingia nyumbani kwa bibi ambaye aitwa Esther, akamwambia vipi? Kuna mapirate hapa walinivamia na huku tayari wameshavamia. Kwa hiyo tufanye chapo, tutoroke maeneo haya hapa, maana isije ikatokea kitu chochote kibaya afu kikakuzuru. Basi bibi ambaye aitwa Esther akawa anajiandaa pale chapo na kumchukua mtoto wake ambaye aitwa Isaac ili waondoke naye. Basi wakaamua kuchukua pale, wakampandisha kwenye wheelchair, na bibi ambaye aitwa Isaac akamwambia, bwana, mimi ngoja nipitie njia ya huku, wewe tangulia. Basi huku na huku bibi ambaye aitwa Esther akapambana na mtoto ambaye aitwa Elizabeth aliyotoroka jana usiku. Kwa upande wa huku bana, mapirate tayari wameshafika nyumbani kwa bibi ambaye aitwa Esther. Wakagundua kwamba kuna pirate wenzao walishafika na wamekula kichapo, wote wametembea. Wakawa wanaendelea pale kutafuta, je, hawa watu wameenda wapi? Huku na huku akaja kugundua kwamba kuna ile wheelchair kipindi inatembea iliacha alama nyuma. Kwa hiyo mdogo mdogo kwa upande wa huku bwana pastor yuko pamoja na Isaac akiwa na harakati za kutembea huku na huku, kuja kushtuka hivi bibi ambaye aitwa Esther pamoja na Elizabeth tayari wameshawasili hapo. Walikuwa wamejificha, walivyowaona tu akamwambia sasa nyanyukeni ili tufanye mpango wa kuzidi kukimbia maeneo haya. Mapilot bwana bila kupoteza muda tayari wameshafika kijijini hapo na kwenye misitu hiyo hapa walikuwepo Elizabeth pamoja na Isaac pamoja na pastor yule pale. Basi moja kwa moja waliamua kusogea mpaka mitaa ile pale ili kufanya mpango wavuke waende upande wa pili. Basi huko upande huku namuona yule pilot ambaye aitwa Kona alifika mpaka mitaa ile. Pastor bwana ilishindikana kabisa yeye kuvuka pale. Huyo pastor akawa anaambiwa sasa, hawa watu wameenda wapi? Hebu tuambie hawa watu wameenda wapi? Lakini pastor akawa hahitaji kabisa kujibu lile swali, maana ni swali gumu sana. Basi huku na huku pastor alishaekwa chini na bibi ambaye aitwa Esther akawa anachungulia. Sasa pilot ambaye aitwa Kona alivyogundua kwamba kuna mtu mitaa hii tu, wakapiga pale risasi huku na huku, bibi ambaye aitwa Esther akaescape na moja kwa moja kukimbia, na yeye akawa na revenge sasa. Huku na huku pastor naye akashapoteza maisha, watu wakabahatika wawili watatu kuvuka mitaa hii hapa, lakini wote tayari walishapotezwa maisha na bibie ambaye aitwa Esther. Sasa katika harakati za huku na huku, kuna mmoja bwana alipona na akawaona bibi ambaye aitwa Esther pamoja na Elizabeth, basi wakafa mpango pale, wote wakauawa. Kwa upande wa huku sasa namuonyesha mchizi ambaye aitwa Kona, akasema jamani, kivyo vyote bibie, popote ulipo nakwambiaje, mimi nahitaji dhahabu na sio kitu chingine, na usiponirejeshea dhahabu nazozihitaji, mume wako utakutana na kichwa tu na sio kitu chingine. Kwa hiyo kama upo tayari kumpoteza mume wako, basi wewe nenda na safari zako. Kama haupo tayari, basi alirushiwa hadi kichwa kwa upande wa huku mchizi ambaye aitwa Kona. Mchizi ambaye aitwa Kona akawa hana namna, akaamua tu kurevenge na kufanya mpango wa kurudi ili aanze kujipanga upya. Kwa akamwambia kivyovyote mimi nitakutafuta tu kwa njia yoyote. Na bibi ambaye aitwa Esther alikuwa na uchungu sana. Basi bibi ambaye aitwa Esther alisogea mpaka mitaa fulani hivi katika majengo ambayo ya asili sana ya kijiji hichi hapa. Ndio huku maeneo ambayo walihifadhi dhahabu na mali zote za hiko kijiji. Basi akawa anafanya preparation pale, anaandaa kila kitu ili mradi tu arudi vitani akapambane na pirate ambaye aitwaye Kona. Kwa hiyo kivyovyote vile Kona lazima apoteze maisha. Basi huko huko akawa anaongea na mtoto wake. Kwa hiyo babangu hayupo. Basi kwa upande wa pili huko kuna pilot mmoja alikuwa ananyoa dongo mzee. Alikuwa anatoa kipala pale huku na watu wakiwa wanaendelea. Wametulia tu nyumbani kwa bibi ambaye aitwa Esther pale, kama nyumbani kwao hivi. Ndio mahali ambapo walipoweka kambi yao. Wanasubiri kwamba kivyovyote siku mbili tatu wakae hapa, waende wakafanye mabadiliko ya kufanya mpango ili wapate kitu ambacho wanachokihitaji katika hiki kijiji. Kwa upande wa pili huku Esther anazidi kumsimulia mtoto wake ambaye aitwa Isaac, bwana, mimi ilishawahi kutokea hao mapilot walikujaga miaka ya nyuma sana, na mimi pekee na nilipona. Ni hawa hawa mapilot sio watu wazuri, ni wauaji. Yaani kivyovyote mimi siwezi nikawakimbia. Lakini bibi ambaye aitwa Elizabeth alikuwa anamwambia kwamba kwa nini tusiwakimbie tu? Akamwambia hivi, hata tukikimbia lazima watufate popote tulipo. Kwa hiyo solution ni moja tu, ni kumalizana naye. Basi kwa upande wa huku bwana, yule mshikaji ambaye ni mume wake kabisa na bibi ambaye aitwa Esther alivutwa paka nje. Kwa upande wa huku bibi ambaye aitwa Elizabeth yupo pamoja na Isaac, wanaonyeshwa pale, bwana, dhahabu wanazozihitaji ni hizi hapa. Kwa hiyo mimi nitachota dhahabu chache Nitaenda kuwapelekea. Kama wakikubali watazipokea, kama hawatozikubali sitakuwa na namna nyingine ya kuwasaidia zaidi ya kupambana nao mpaka nimalizane nao. Basi bibi akawa anazidi kufanya preparation ya kuandaa silaha ili aende. Kwa upande wa pili huko namuona Kona akiwa anakula sigara polepole, anaongea na kiongozi mwenzake kwamba kivyovyote, yani hizi mali lazima tuzipate, yani sioni namna nyingine ya kuzikosa hizi mali. Kwa hiyo hizi mali kivyovyote tuzipate, sawa, haina shida, lakini tunazidi kupoteza wanajeshi wengi sana na tunaweza tukamaliza jeshi letu lote afu tukarudi wachache sana katika kijiji chetu. Akamwambia haina shida. Basi kwa upande wa huku bwana, bibi ambaye aitwa Esther akazidi kujiandaa na kumwambia kwamba Elizabeth, humu ndani naomba mtulie sana kwa sababu kuna vitu vya hatari sana. Basi mtoto wake bwana alionekana kuchezea bomu, kwa hiyo alimwambia hivi, fanya umlinze huyu mtoto, maana humu kuna vitu vingi vya hatari. Kwa hiyo fanyeni mpango, mimi nawaacha hapa maeneo ya maji, mtanisubiri hapa, niacheni mimi niende nikapambane, nitarudi muda wowote. Basi kwa upande wa pili huku namuonyesha Kona akiwa anaoga na mume wa bibi ambaye aitwa Esther, ametolewa pale nje, anapigwa adhabu ya kutosha, ataje mali zipo wapi, na watu wanachokihitaji ni mali tu, hawahitaji kitu chingine chochote. Basi mwamba akawa na jinsi kujitapa pale, akasema bwana, kwa ukweli wangu wa dhati mimi sijui chochote. Basi kwa upande huku bibi tayari Esther ameshafika na ameanza shughuli yake, ni wakamaliza tu moja kwa moja akaingia ndani akakutana na mume wake na wakaongea pale, akamwambia vipi, yani nimepambana sana kufika paka ulipo. Kwa hiyo basi kuna baadhi ya maaskari wakagundua kama kuna kitu ambacho hakipo sawa. Basi akaamua kumwachia mume wake pale kisu, akamwambia hivi, mimi kivyovyote lazima nitoke na wewe hapa, yani siwezi nikaondoka mimi peke yangu, kwa hiyo lazima nitoke na wewe, nitapambana kivyovyote. Basi bibi huyo hapa alitoka paka nje akamwambia Kona kwamba mimi nimekuja na mali ambazo nazozihitaji, nimekuja na dhahabu ambazo nazozitaka. Akamwambia mimi nahitaji ghala zima la dhahabu, sihitaji chingine. Basi bibi aliamua kuvuta moja kati ya kisima ili atoe dhahabu ambazo alizokuja nazo, sio kitu chingine. Alivyosogeza paka pale, Kona akamwambia huwezi ukanifanyia ujinga wa namna hii, hizi sio dhahabu ambazo mimi nazozihitaji, wewe zitoe hapo, lakini siwezi nikabadilishana na mume wako. Basi mshikaji akatolewa paka ndani ili akampushi Kona, lakini ile kibabe japokuwa tayari ameshawekwa chini ya ulinzi. Basi Kona akawa anaongea kibabe pale. Kumbe kwa upande wa huku bwana kuna sniper anamlenga mume wa Esther kwamba si washapata mali wanazozitaka, akaamua kumuua tu mshikaji yule pale. Alivyomaliza bibi alipatwa na ghadhabu vibaya mno, na yeye alipigwa risasi ya mguu moja kwa moja, wote akawa ni watu wa kulia tu na kutoka machozi. Basi akamwambia hivi, yani upo tayari kabisa kunipoteza wakati tayari tumeshakubaliana kila kitu? Bibi ile alishatega mabomu kitambo sana, kwa hiyo ni kitendo tu cha kubonyeza kila kitu kisambaratike, maana yeye alishafanya kila kitu. Watu kuja kushtuka ile bomu tayari wote wamelipuka na kutupiwa pembeni kabisa, hakuna hata mmoja alosalia. Basi ngoja bibi sasa ile anakuja kutulia huku na huku, kuna huyu kiongozi mwingine wa pilot msaidia wazi yake na Kona, akawa angalia vijana wao wanazidi kupotea, ni wengi sana wamekuja nao, lakini mpaka sasa hivi wamebaki wachache. Akawa anamwambia Kona, bwana, kivyovyote bwana, tu revenge, turudi tu, tufanye mpango tu, hatuwezi tuka revenge namna hii, wewe tufanye tu mpango turudi tu, hakuna jinsi nyingine, tutapoteza vijana wengi sana. Lakini kumbuka kwamba Kona hayupo tayari kabisa kurudi nyuma katika hili swala. Kwa hiyo bwana, anawaambia vijana kwamba anaohitaji kuja aje, asiohitaji kuja mimi sipo tayari kuwa na yeye. Kwa hiyo bwana, mchizi ambaye aitwaye Kona akaamua kummaliza kabisa kiongozi wake msaidizi. Akamwambia bwana, mimi sitembei na watu waoga oga. Kwa hiyo kama wewe muoga niambie tu, yeyote yule muoga nimalizane na wewe. Basi washikaji wote waliobakia wakawa hawana namna nyingine zaidi ya kukubali tu kwamba tuko na wewe kiongozi, tutaenda popote na hata kufa tutakufa na wewe. Basi harakati pale ikawa ni moja tu ya kusogea sehemu ambayo alipokuwepo bibie. Basi kwa upande huku bibie alifika mpaka sehemu katika mapango yake, na bibie ambaye aitwa Elizabeth akamwambia tena, naomba tu give up, tuondoke tu maeneo haya hapa. Lakini bibie akamwambia hivi kwamba hatuwezi tukaondoka, hata tukiondoka hao mapilot watakuwa tu nyuma yetu. Kwa hiyo nyie nendeni mkajifiche mahali, mimi nitakuja, nitaendelea kupambana nao hawa, nitajua jinsi gani ya kufanya na nitakuja kuwasaidia, tutaondoka wote kwa pamoja. Kweli uta survive? Yeah, nita survive. Najua jinsi gani ya kupambana naye. Basi wakawa wanaongea pale kwa upendo sana, na moja kwa moja harakati zikaanza.
Bibi huyo hapa akatoka nje na kuanza kupambana na vijana wa kona, huko upande wa ndani Elizabeth akiwa zake ndani, huku wakiwa wanafanya mpango namna gani ya kupambana. Mara ghafla washikaji hawa hapa wakawa wameshasogea pale, wakagundua kwamba hapa ndo maeneo anapopatikana bibi ambaye aitwa Esther. Kwa upande huko Elizabeth anaonekana alimsogelea mpaka Isaac. Basi kuna moto ulionekana kuwaka mkali sana. Bibia baada ya kuwamaliza vijakazi wote akabakia na mchizi mmoja tu ambaye aitwaye Kona. Katika harakati za kupambana huku na huku huku na huku na huku, bibia alichapika sana, lakini at the end of the day walisogeleana kwa pamoja. Bibia ndio ilikuwa hatua yake ya mwisho kabisa, anahitaji na yeye kupoteza maisha. Lakini bibia ambaye aitwa Elizabeth alisogea pale na kumlamba risasi Kona na kumsaidia bwana. Eh bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment, tuendelee kuwa pamoja.